Wamama. Nimetangulia kusema wamama ni wa muhimu sana katika jamii zetu. Wamama ni watu ambao wanafaa kuheshimiwa sana katika familia na katika jamii, kwa sababu wamama bila wao ni vigumu sana kuwa na taifa ambalo tunaliona siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba unitumie kwa dakika chache hizi kubariki moyo wa mama na moyo wa mwanamke, ili akaweze kujielewa, ili akaweze kujitambua na ili akaweze kuona dhamana yake. Mwanamke akielewa dhamana yake, jamii zitaendelea vizuri na sisi wote tutafurahia katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wetu, na sote tuseme amen. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Siku ya leo ni siku ambayo niliweza kupanga niongee na mama. Mwanamke ni nani? Ama mwanamke ana nini chini ya jua? Mwanamke ni mtu wa muhimu sana kuliko watu wote duniani, na wakati mwingine wanasemanga mwanaume ndiye kila kitu. Ni sawa, mwanaume ni kila kitu, lakini huyu mwanaume amesaliwa na mwanamke, huyu mwanamke amesaliwa na mwanamke. Yaani ukiangalia vitu hivi viwili ni vikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Mwanaume amesaliwa na mwanamke na mwanamke amesaliwa na mwanaume. Na katika pirikapirika za Mungu alimheshimu mwanamke sana alipoona uweza na dhamana aliyonayo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwilini. Kwa hivyo nataka niongee na mwanamke ambaye leo atajitambua na kujielewa, kwa sababu bila kuwa na mwanamke katika jamii hatuwezi tukaishi maisha tunayoishi siku ya leo. Kwa hivyo nitaomba kila mmoja awe na utulivu kwa dakika chache hizi aweze kupata kile Mungu anataka akipate katika jina la Yesu. Sema amen. Muniahidi kutulia dakika chache, alafu mwisho tutaendelea na mambo mengine. Sitachukua muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nikaona ni bora niongee na mama na niseme mwanamke ni nani. Mimi mwanamke namlinganisha na ardhi, ardhi yenye rutuba ambayo tunapanda. Maembe yanapandwa ndani ya ardhi, mandizi migogo yake inapandwa kwa ardhi, mandizi yanapandwa kwa ardhi, dhahabu inatoka kwa ardhi. Yaani chochote ambacho mwanadamu anahitaji chini ya jua kimetoka ardhini. Na kuambia hata magari mnayoona mazuri, hata ndege zinazopita juu, chochote unaona chini ya jua, kizuri, kibaya, chochote tukiona kimetoka ardhini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanamke naye ni ardhi ya Mungu ya kuendeleza viumbe vinavyoishi duniani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Pasipo mwanamke hakuna uzao, pasipo na mwanamke hakuna maendeleo chini ya jua. Wanawake ndio wanaofanya tuwe na bidii ya kufanya kazi. Hata Mungu mwenyewe alipotaka kuleta ukombozi chini ya jua, yeye alipitia mwanamke. Roho Mtakatifu akaja juu ya Mariamu, na Mariamu pale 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 akakonsivu mtoto, na baadaye alimzaa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na maajabu ni kwamba pia huyo huyo mwanamke ndiye aliyefungua mlango wa dhambi duniani, maana yeye ndiye aliyeenda wakakutana na Shetani, na Shetani akamshawishi mwanamke, mwanamke akamshawishi mume wake, na mwisho wake kilichotokea ndio matokeo tunayopitia siku ya leo. Vivyo hivyo hata katika familia ambazo tumeolewa, mwanamke anaweza leta baraka ndani ya familia, mwanamke anaweza leta laana ndani ya familia, na mwanamke ana uwezo mkubwa hata kuzuilia familia isifanikiwe. Mwanamke ana uwezo kufanya mume wake awe fukara, asiwe na pesa.
Aishi maisha mangumu na mangumu kweli kweli, kwa sababu yeye anapoomba Mungu huwa anasikia. Naongea na mwanamke ambaye akisikiliza mafundisho ya siku ya leo anaenda kuwa tofauti katika mazungumzo yake. Na tutaanza kuangalia mwanamke ndani ya Biblia ama mwanamke kanisani. Kwanza kabisa Yesu mwenyewe baba yetu, tunaona vile alivyotembea na wanawake. Tukiangalia Biblia katika kitabu cha Luka 8:1 mpaka mstari wa 3, na Mungu atakuwa mwaminifu kwa neno lake siku ya leo ili likapate kuwa baraka katika maisha yetu. Kisha nitawaombea na kila mmoja atatoka hapa mwenye kubarikiwa na mwenye kujengwa. Katika kitabu hiki sa Luka 8 mstari wa kwanza. Luka 8 mstari wa kwanza. Luka 8 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha kwa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Mstari wa 3, na Yohana mkewe Kusa wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Tunaona Yesu hapa anatembea miji na vijiji akihubiri Injili na anatangaza ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini katika kutembea kwake palikuwa na wanawake wengi sana waliotolewa mapepo, nao walikuwa pamoja na Yesu. Waliandamana na Yesu kila alikokwenda, Yesu akitangaza habari njema. Na maandiko yasema ya kwamba wale wanawake waliokuwa wametolewa mapepo mengi sana wametajwa mpaka wanawake wa watu wenye uwezo kama wakili wake Herode. Maana mwanamke wa wakili wa Samia leo akiingia hapa, kwa kweli hata wewe utaona tofauti, kuna mtu ameingia katika madhabahu, maana atakuwa chini ya ulinzi mkali. Wanatajwa wale wote Yesu aliyowatoa mapepo na akawahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba wale wanawake wakatembea na yeye wakimhudumia Yesu na mali zao. Mwangalie mwenzako, muulize unafanya nini kwa nyumba ya Mungu? Usimwanze mwenzako asinzie hata dakika moja. Weka mkono wako, sema kwa jina la Yesu nitahudumia madhabahu kwa neema ya Mungu. Sema amen. Maandiko yanaeleza kabisa kwamba wale waliokuwa wameponywa magonjwa, walikuwa wametolewa mapepo, na mapepo wabaya waliwatoka wale wanawake, Mariamu na wengine wakawa wanatembea na Yesu wakimhudumia na mali zao. Kwa hivyo kwa upande mwingine pia katika ufalme wa Mungu mwanamke anahitajika sana. Mwanamke anahitajika kanisani, mwanamke anahitajika kwa jamii. Mwanamke madhabahu yanamhitaji. Kuna familia nyingi zitabarikiwa kwa sababu ya mke, na ndio maana mke mwema huleta baraka katika familia yake. Mwanamke mchoyo na mwanamke mbaya huwa anasababisha familia inaishi maisha magumu sana, inaishi maisha ya kubahatisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yanakuwa sio maisha tena, maana moyo wako ni mchafu. Ningependa kukuombea wewe mwanamke uliye mahali hapa siku ya leo, fungua moyo wako, Yesu akutawale ili apate kubariki familia yako. Sema amen. Kwa hivyo Yesu akawa amehudumiwa na wale wanawake kwa muda mrefu, na baada ya kutolewa mapepo na kuponya magonjwa, Mungu anapofanya muujiza katika maisha yako, anaufanya ili na wewe usababishe wengine pia wafanyiwe miujiza kama ya kwako. Usikuwe mchoyo na kile Mungu amekufanyia. Yesu alitambua huduma ya wanawake. Hebu tuangalie Mathayo 27, Mathayo 27, Matthew 27 mstari wa 45. Maandiko yanasema nini pale?
Mstari wa 55, 55 yasema hivi, nitasoma. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, nao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Na miongoni mwao walikuwa Mariamu Magdalena na Mariamu wa Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Tunaona pia wakati Yesu amekamatwa, amepelekwa pale msalabani, kuna wanawake waliomfuata nyuma, waliokuwa wakimhudumia. Yesu alikuwa anahudumiwa na wanawake. Nimemwona akitembea na wanaume wengi, lakini wanawake walikuwa wameteki responsibility ya kumhudumia Yesu. Na wewe je, ni nini unafanya kwa madhabahu ya Bwana? Unahudumia madhabahu ya Bwana kwa njia gani? Kwa mlango gani? Ama kwa kitu kipi? Maana lazima uhudumie madhabahu ili uweze kurithi hizi baraka. Hizi baraka asirithiwi tu hewani. Wanawake wengi katika karne ya leo wako very busy kutafutana na vikoba, na wakosi kwenda vikoba kabisa. Vikoba kwao imekuwa ndio kuambiana. Hata mwanamke mwenzako akikuita akwambie jambo nzuri, anakualika kwa kikoba cha kwao, inakopesa pesa vizuri sana. Unakuta unaingia kwa vikoba karibu 10, 20. Vile vikoba baadaye vinakuwa kero kwako. Unaanza kwenda kwa waganga, jamani, na mandeni hapa yamenilemea. Badala uwe na muda wako vizuri kwa madhabahu ya Mungu, unakuwa na muda mwingi kwa vikoba ambavyo vinakusababishia kushikwa na azazi, kushikwa na blood pressure. Ninaamini mwanamke akijiachilia kwa Mungu vizuri, ni sharti Mungu asimame upande wake, amtetee na amuonyeshe kile anahitaji kukifanya. Mwanamke akianguka kwa maombi mbele ya macho ya Mungu, nataka nikupatie hakikisho, ni sharti Mungu akubarikie maisha yako, ni sharti Mungu akubadilishie maisha yako, ni sharti Mungu afanye jambo ambalo litaleta uponyaji katika maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Lakini wanawake wengi leo amuombi, ni kikoba baada ya kikoba, chuki baada ya chuki, masengenyo baada ya masengenyo. Maisha yako yanakuwa yamekwama kila mahali. Wanawake wote hapa wameketi sasa, hakuna mtu wako yuko kwa kikoba. Mpaka mabinti tunaona hapa sasa hivi wanakopa sana kwa mitandao. Hata nafasi ya kuomba inakosekana, nafasi ya kumlilia Mungu inakosekana, kwa sababu wakati wao na Mungu ni mchache. Mwanamke anapotolewa mapepo na kuponya magonjwa, ni jukumu lake anjukumuke kumtafuta Mungu, kutafuta Mungu kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watoto nao wazaa, kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya kijiji chenu, kwa ajili ya watu wenu. Wanawake wote hapa kila siku wanalia wifi, wifi wangu amekuwa shinda kwangu, amekuwa kero kwangu, mama mkwe amekuwa kero kwangu. Unakuta kila siku kuna malalama, kuna malalamiko ambazo zimejaa kinywani mwa mwanamke. Lakini nataka nikuambie mwanamke, ukajitoa kikamilifu kwa madhabahu ya Bwana, ukajitoa vizuri kwa Mungu kumtumikia na kumhudumia, maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sema amen. Wengi wenu hata madhabahu hamuhudumii, hata kanisa hamjui kufagia, hamjui kukabisha baraka zenu. Kanisa unaendanga wakati tu kuna nafasi na wakati umekimbizwa. Ibada sikiisha mnakimbia, amukuhudumia mtumishi wa Mungu, amuhudumii madhabahu, hamtaki kujua mtumishi anaishije, anakaaje. Maisha yenu ni kukimbizana na vitu ambavyo shetani amewawekea. Maana nataka niwaambie siku leo siri moja. Kwenda kukopa pesa kwa vikoba sio dhambi. Dhambi ni kutomuhusisha Mungu kabla ya kukopa. Na waliokopa bila kumuhusisha Mungu waliteseka sana kulipa zile fedha. Hiyo ndio shida tuko nayo nyingi. Na wengi wameifungulia ule mlango na umekuwa mzuri sana kwao. Tujiadhari. Wanawake hawa waliotolewa mapepo walimtumikia Bwana Yesu. Na wewe mapepo yametoka katika maisha yako. Ni nini unafanya katika ufalme wa Mungu? Ni kitu gani unafanya katika ufalme wa Mungu? Hebu tuangalie Marko 15, na mstari wake ni 40. Marko 15 mstari wake ni 40. Kuna mahali nitaingia na kila mmoja atabarikiwa sana siku ya leo kwa utukufu wa jina la Bwana. Marko 15 mstari wa 40 sema hivi.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali. Miongoni mwao walikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na mdogo wake na mdogo wa Jose na Salome. Na hao ndio waliofuatana naye kutoka Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Kuna wanawake waliotoka na Yesu pamoja Galilei, wakaandamana mpaka wametaja majina. Wametaja majina. Hata mimi nimeanza kuandika wale wanawake wanaohudumia madhabahu na wanaotembea na mimi na kunihudumia na kunitumikia pia. Naandika majina yao ili niweze kuweka mikononi mwa Mungu. Kazi ya mwanamke mbele ya macho ya Mungu inahitajika sana, hata katika jamii. Utasikia mwanaume analia, mke wangu, mke wangu, watoto wangu wamekuwa. Mwanamke, mtoto akiharibika, baba yeye aonangi ameharibu mtoto, anasemanga ni mama yake. Nimewahi sikia mwanaume mmoja akitukana mtoto na mama, anamwambia toka hapa, wewe ni mpumbavu kama mama yako. Bwana apewe sifa sana. Na yeye ndiye aliyekupatia ile mbegu ili uweze kuzaa yule mtoto. Wewe ni mpumbavu kama mama yako, toka hapa. Unatoka bila matusi ya ajabu yanatoka kwa kinywa cha baba kumwendea mtoto, mpaka mama anashangaa, kwani mimi ni mpumbavu jamani? Mtoto anashangaa, kwani mamangu anakuangaje? Kuna mahali nisoma maandiko katika kitabu cha Methali 10, Methali 10 mstari wa kwanza. Maandiko sema ya kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Yaani mtoto yeyote akierebuka na akuwe mzuri, awe mtoto wa kuchangamuka, analinganishwa na baba. Lakini hata kama baba ni mpumbavu, huyo mtoto baba anampenda na anamuombea na anambariki saa yote na anampigia simu. Lakini yule mpumbavu ni mzigo kwa mama, maana mama hawezi akatupa mtoto hata kama ni mjinga. Hawezi akatupa mtoto hata kama ni kilema, hata kama ana jicho moja. Wale wanatupanga watoto ni wanawake wajinga sana, wapumbavu sana, hawana akili. Maana wanaingiliwa na shetani, wanaangamiza watoto wao. Mwanamke hata kama mtoto amezaliwa na sinda, akikumbuka miezi 9 anakatalia mtoto wake na anamulia mtoto wake siku zote. Kwa hivyo ningependa kuomba mwanamke, jitahidi kuwa mwanamke aliye na uelekevu wa kumtukuza Mungu katika ufalme wake. Mwanamke Mungu akifurahia, narudia tena, mwanamke Mungu akifurahia matendo yako, Mungu akifurahia mienendo yako, Mungu akifurahia njia zako, hakuna kitu hawezi akafanya katika maisha yako. Haleluya! Nakwambia Mungu akikufurahia, Mungu akiridhika na mienendo yako na njia zako, hakuna chochote Mungu hawezi akakufanyia wewe kama mwanamke. Leo nataka nikufungue macho. Kama kuna mtu anafaa kuwa karibu na wewe hata kuliko mume wako ni Mungu. Yaani Mungu unamuweka kifuani kabisa kuliko mume wako. Mume wako anakuwa wa pili duniani. Haleluya. Unapomuita sweetheart mume wako, unamuita Mungu sweetheart mara 100. Haleluya. Yaani Mungu anakuwa kabisa kipenzi zako. Huwezi ukatema mate bila kumtaja Mungu. Huwezi ukaemesa bila kumtaja Mungu. Huwezi ukafanya chochote bila kumweta Yesu karibu na maisha yako. Mwanamke akimfurahisha Mungu, nataka nikuambie leo, mwanamke akimfurahisha Mungu, Mungu anaweza akamfanya chochote na akabadilisha tumbo lake likazaa watoto wa maana zaidi kuliko wanawake wote duniani. Sema amen. Auulizagi kwa nini ana mtoto wake aliyeomba Mungu alikuwa Tasha, akamwomba Mungu, Mungu akampa mtoto akamwita Samueli, na Samueli akawa mwamuzi wa Israeli. Uulizagi kwa nini Hana alifurahisha moyo wa Mungu? Na wewe mwanamke wa kanisa hili, na wewe mwanamke wa kila mahali unayesikia sauti hii, tafuta kufurahisha Mungu. Mume wako ni wa pili na watoto wako wataendelea baadaye na watu wengine. Mwanamke mwema anahakikisha Mungu aondoki kwa nyumba yake. Utamlazimisha mume wako kuomba hata wakati amechoka. Utahakikisha watoto wako wanaomba na utahudumia madhabahu. Ni makosa kubwa mwanamke kuwa kanisani na hana chochote ameshikilia katika madhabahu ya Bwana.
Mwanamke akumbuki kama kuna mchungaji katika kanisani, hata atembee kwake na kamfuko kamoja kaunga, hata aende amwambie mchungaji, mkumbuke mume wangu. Hapana, mwanamke leo nataka nikuamshe, wewe ni mtu wa muhimu sana kwa jamii. Wewe ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mtu wa muhimu sana katika taifa la Tanzania, kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Imagine wanawake wakatae kuzaa, nini kitatokea duniani? Kutakuwa na blackout ya kizazi. Kuna kizazi kitakosekana. Wanawake wote wa hapa waseme mwaka huu hatuzai. Mwaka moja tu, sio miwili. Mwaka moja tu dunia nzima wanawake waape waseme hatuzai mwaka huu. Na wakubaliane kwa sauti moja, hatuzai mwaka huu. Wasifunge tumbo zao, wakatae kuzaa. Na kuambia huo mwaka wa 2024 kutakuwa na blackout ya kizazi fulani kitakosekana pale. Maana wanawake wamegoma. Wamegoma. Bwana apewe sana. Wamegoma kwamba hatuzai. Ni kama wakati Mungu amekasirika, amekataa kuleta mvua na ardhini. Nini kinatokeanga? Njaa kila mahali. Maana Mungu ampatii mwanadamu chakula kutoka mbinguni, anakupa mvua na ulime ardhi. Si ni kweli jamani? Unalima ardhi ndio ukule chakula. Hakuna chakula kitamea chenyewe. Hakuna. Unalima ardhi, unapata chakula, ndio Mungu naye anakupatia mvua, unapata chakula cha kukula. Mwanamke naye ni ardhi ya dunia hii. Urembo tunaoona duniani ni mwanamke. Nyumba zinazojengwa ni mwanamke. Watoto wanaozaliwa ni mwanamke. Yaani hata wakati huyo jamaa amekuoa, alikuoa hana chochote. Baadaye ukaanza kupata meza, ukaanza kupata kiti, ukaanza kupata vitu nyumbani kwako. Finally mkanunua shamba mkajenga, ni mwanamke. Mwanamke huwa anakuja kupanua mawazo ya mtu. Ukisikia mwanamume anasema mimi sitambui uwepo wa mwanamke kwa maisha yangu, huyo yuko katika kifungo cha mizimu, yuko katika kifungo cha mapepo, wala akili yake haifanyi kazi. Weka mkono wako juu mwanamke, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yenye afya. Ongeza tena. Mimi mwanamke kutoka leo nitakuwa msiri wa Mungu. Nitakuwa mpenzi wa Mungu. Nitamleta Mungu karibu na mimi kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Asante kwa kuniumba mwanamke. Mpe Yesu makofi mazuri. Mwangalie mwanamke mwenzako, mwambie njiamini. Ukiona akwambie ni mchoyo, mwangalie sura, mwambie njiamini. Mwambie tena njiamini. Mwambie wewe ni wa dhamana kubwa sana. Mwambie wewe sio mwanamke wa kawaida. Mwambie njiamini kwa jina la Yesu. Sema amen. Unakutana hata wakati mwingine jamaa akikosa pesa nyumbani akwambia situmie akili tukule leo. Unaenda unatafuta, unamwambia nimekopa rafiki yangu, na wewe ndio unaweka ndani ya nyumba pale ile unachukuanga ya kwake. Unamwambia nimekopa hapa 100,000 na amenipatia mwezi mmoja kurudisha. Mume akasema tutarudisha. Tutarudisha. Amen. Na hata wakati wa kurudisha hata waijua, maana ataseleweza. Utafanya mbinu zote uhakikishe zimerudi, ila ni wewe uliyechukua kwake cha kwake. Amen. Kwa hiyo mwanamke lazima atumie nini? Akili, kanisani na nyumbani. Kama kanisani hakuendi vizuri, hata nyumbani kwako hakutaenda vizuri. Nataka nikuambie leo mwanamke, kama unataka kufaulu, hakikisha madhabahu yanaenda vizuri. Weka madhabahu katika shughuli zako za kila itwapo leo. Haleluya. Tembelea kanisa kila itwapo leo. Badala ya kutembelea wanawake wengi na kuwaambia mambo ya familia yako, tembelea Mungu mwambie. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kuna mtu mmoja, mwanamke mmoja aliniambia, alienda akamwambia rafiki yake mambo ya mume wake na familia yake. Alipomaliza kuongea, anasema alisikia vibaya sana. Moyo uliuma sana, kwa nini nimeongea? Kumbe alikuwa anaongea na adui. Yule mwanamke alipoondoka pale, rafiki yake alienda akachukua simu na akapigia mume wake. Akamwambia naomba tuonane jioni kabla haujafika nyumbani. Kweli walikutana. Kumbe yule mwanamke alimrekodi.
Alimrekodi akamwambia, sikiliza yule mjinga wako anavyoongea, mume wako, sikiza mambo anayosema, sikiza mambo anayoongea. Akamwekea recording, akamwambia nitumie, akamtumia. Yule mwanamke alipofika nyumbani, baba alipofika nyumbani akamwambia, aliingia akimwita mwanamke mpumbavu, wewe una akili, unaongea mpaka habari zako za kitandani, unaongea jana sijui tulikula hiki tulikula kile, kwani wewe mpumbavu namna gani? Mwanamke makofi yakaanza pale pale pale. Ile sinda ilileta taabu, karibu ndoa ivunjike. Mwanaume angekuwa si mwelewa, ile siku familia yake ingekufa. Wakati wowote unapoona kimeumana kwa familia yako, badala ya kukimbilia wengine, mkimbilie kipenzi chako ambaye ni Yesu. Yesu hatawahi mwambia mtu mwingine, ila atakusaidia kuweka mwafaka na kuweka mikakati ya kutawala nyumba yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Weka mkono wako, sema kwa jina la Yesu, nitakapopitia mangumu nitamshirikisha Yesu, wala sio marafiki. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Mwanamke, andika hii, mwanamke ni msiri mkubwa wa Mungu. Mwanamke ni msiri mkubwa wa Mungu. Mwanamke ndiye aliyegundua matunda ya Edeni ni matamu, na mwanamke ndiye aliyeleta Yesu duniani. Mwanamke ni msiri mkubwa sana, na ndio maana wanawake wengi wanatumika sana na shetani, wanatumika sana na mapepo na mizimu, wanatumika sana katika ufalme wa Mungu na wanatumika sana katika ufalme wa shetani. Wanawake ni watu wazuri na ni vyombo vizuri vya kutumika pande zote. Sasa mwanamke ndiye atakayeamua nitumike pande hipi. Kanisa hili linatambua wanawake sana kuwa kiungo muhimu katika madhabahu na katika kanisa. Namuomba Mungu sana katika mji huu wanawake wakuwe kiungo muhimu katika madhabahu hii na katika mji huu kwa jina la Yesu. Tembelea biashara zote mjini utakuta wanawake. Tembea sokoni wanawake, wanaume ni wachache. Ni wachache wanaofanya mambo yanayoonekana. Lakini mwanamke anahakikisha ameamka saa 11 asubuhi, amefanya shughuli zake zote za mwanamke mpaka dunia inarembeka. Hata ukienda kanisani ukute kanisa na wanaume tupu, unaanza kuwa na maswali hata kama ni mwanaume. Hapa ndamani, hapa namna gani hapa? Hapa hakuna wanaume kamani, hakuna wanawake hapa. Ukiona mahali popote ukuta hakuna wanawake, unakuta hakuna raha, hakuna furaha, kuna kitu kinakosekana mahala pale. Maana mwanamke maumbile yake na muundo wake ni wa kiungu. Mungu alimuumba ili apate kufanya dunia ipate kurembeka. Ukisoma katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 22, maandiko sema ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hiyo inaniambia kwamba mtu yeyote ambaye ana mke hajapata kitu chema. Na nyinyi mabinti mko hapa, ukifika wakati wako wa kuolewa, acha kubaguzi. Wewe una uwezo wa kupata mwanaume ukamtengeneza na akakaa vizuri. Wengi wetu tulikuwa vichwa mbaya, vichwa maji. Tulipopata wanawake tukakomongwa, tukapigapigwa, tukarekebishwa, tukakasirika kasirika, baadaye tumelegea, tumekuwa vyombo vizuri. Haleluya. Kwa hivyo binti uko hapo, ukipata mwanaume wacha kupima pima kama ako na hela, maana mabinti wa siku hizi wanaangalia hela. Ana hela kweli huyo, hana nini? Bwana pesa sana. Mpaka anasema bandala niolewe na kijana mwenye hela, afadhali nipate sponsor. Sponsor mwanaume aliyeoa na ana familia lakini anameweka kengine mtaani. Tabia mbaya tunaikataa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mabinti mlio mahali hapa, usikubali kuwa sponsor wa mtu. Unapoteza maisha yako. Unaharibu wakati wako na Mungu. Na wakati wako ukiharibika hautawahi upata katika jina la Yesu. Sema amen. Mwanamke ni msiri mkubwa wa Mungu. Jitahidi kukaa karibu na Mungu akufichulie siri zake ambacho unasihitaji kuendesha familia yako. Sema amen. Jamani, kama umenielewa sema amen. Wewe hujawahi jiuliza kwa nini wanaume wanakufanga wanawake hawawachi?
Na saa hii ukitembea Tanzania, Kenya, mataifa yote ya bara la Afrika na nchi zingine zote, utakuta wajane siku hizi wanatosana na mabinti. Wajane hata wanakaribia kuwa wengi kuliko mabinti, na wale wajane ni wadogo. Kwa nini Mungu huwa anaua wanaume mapema ama anawachukua mapema, mwanamke anabaki? Enda uangalie familia ambayo alibaki mwanaume, uangalie wale watoto. Watoto wanataabika sana, wanaangamia sana, maana baba na watoto ni kazi kubwa. Akioa mwingine akuja anakuwa kero kwa wale watoto, lakini mara nyingi mwanamke anabaki. Kwa nini? Mwanamke ana uwezo wa kustahimili kila hali inayotokea katika maisha yake. Mwanamke ana uwezo wa kustahimili kila hali inayotokea maishani mwake. Mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi akiwa mgonjwa. Ni vigumu sana kukuta mwanamke amelala kwa nyumba ati anaumwa. Na ukikuta mwanamke amelala anaumwa, huyo mwanamke anaumwa kweli. Mimi sijawahi ona mwanamke amelala. Unaenda kwake anasema naumwa na malaria, naumwa na nini, lakini anakimbia jikoni, anakuletea chakula, mara amekutengenezea hiki. Maana mwanamke ni shujaa, mwanamke ni jasiri, mwanamke si mtu wa kawaida. Na leo nainua moyo wa mwanamke. Kuanzia leo anza kujiamini katika jina la Yesu. Huenda yule mume wako akupatie dhamana, lakini leo nataka nikuhakikishie uko na dhamani kubwa sana mbele ya macho ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo natangaza, pokea dhamana yako kwa jina la Yesu. Pokea dhamana yako tena. Nasema pokea dhamana yako. Ya, wanaume hapa hawasema amen, wako ndani hapo. Wamenyamaza kimya tu, wananiangalia macho makali. Haleluya. Lakini maajabu ni kwamba mwanamke alizaliwa na mwanaume, na mwanamke alizaa mwanaume, na mwanamke alizaa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni chombo cha thamani kubwa sana katika ufalme wa Mungu. We must respect you. Peter anasema kwamba tuwaheshimu kama vyombo dhaifu, vyombo ambavyo vinaweza leta msaada katika ufalme wa Mungu na katika jamii. Kwa hivyo mwanamke ni msiri mkubwa wa Mungu. Endelea kumleta Mungu karibu na wewe ili upate kufanikiwa. Jambo la pili, mwanamke huwa anasababisha dunia isonge mbele. Maendeleo yote ya duniani ni mwanamke. Yes, I can say this tena with confidence. Dunia haiwezi ikaenda mahali popote kama haina mwanamke. Na ndio saa hii shetani ameleta mbinu mpya duniani. Mwanaume awe mwanaume, mwanamke awe mwanamke. Hii ni mbinu mpya imekuja duniani. Na lile jambo likianza, nini kitafanyika? Mungu anakasirika. Mungu anaghadhabika. Mungu analeta hasira juu ya dunia. Ndio maana shetani ametafuta njia yoyote ya kuangamiza dunia. Akasema hapana, wacha nikuonyeshe. Mwanamke aolewe na mwanamke, mwanaume awe mwanaume. Je, simepitishwa kama Marekani sasa imekuwa sheria? Mataifa mengi yamepitisha, hata Afrika imekuwa sheria. Na imepita kweli. Kuna kwingine hata sasa tumeanza kuingiliwa. Wanasema sasa Umoja wa Mataifa umesema na Marekani, taifa lolote lisilopitisha na kukubaliana na watu wanaoana wa jinsia moja hawatapewa msaada. Na juzi nimeona wamepiga marufuku wa Museveni wa Uganda. Wamemtoa kwa wanachama fulani kwa sababu yeye kwake imekuwa sheria, hakuna kitu kama hiyo. Na ukipatikana nafungwa. Na akasema akipatikana mwanaume ameoa mwanaume, wote wanawekwa jela mpaka watakapopata mtoto. Na akasema wanawekwa jela moja, sio mbili. Watakapopata mtoto ujauzito ndio watakapotolewa pale. Imagine hayo mateso wanaenda kupata pale. Dunia imewayowayo, dunia imeharibika, tuko pabaya. Na aliyebeba ukombozi wa dunia hii ni mwanamke. Wanawake wa kanisa hili mkiamua, tutaukomboa mji. Niulize mimi nafanya counseling kwa watoto hapa madhabahuni kila wakati. Kuna mabinti wanakuja hapa, walishatendewa madhara na baba zao. Wazazi kabisa, aliyemzaa mtoto wake anamwingilia kinyume na maumbile kwa sababu ya nguvu za gizani. Mimi nakaa na wao, mimi naongea na wao. Mpaka baba anakuja anamwingilia mwanae kabisa wa kuzaa na mama anakubali.
Mama anakubali lile tendo litendeke kwa nyumba yake. Binti mmoja aliniambia, mimi niliishi na Mungu tu, nikaona huyu binti huyu ana kero ndani yake, ana maumivu makubwa sana. Nikamwambia, ni nini kilifanyika kwa baba yako, sababu naona moyo wako unapambana na baba. Yule mama mtoto akaniambia, baba yangu alikuja usiku akafanya uzinzi na mimi. Nikamuuliza, mama yako alijua? Akaniambia, kwanza mama ndiye aliyemleta. Akaniambia nikubali. Binti alikuwa form 1. Hebu angalia uovu unaoendelea katika mitaa. Tukipata wanawake 10 wanaoweza kupita mitaani na kuambia watu dhuluma hizi wasiache, anga itafunguka, anga itaachiliwa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mwanamke ndiye aliyeleta dhambi na mwanamke ndiye aliyetumika kuondoa dhambi. Maana mwanamke ndiye aliyegundua dhambi pale Edeni, akapokea shetani akala matunda. Na tena huyu mwanamke ndiye aliyekuja kubeba tena mimba ya kumzaa Bwana Yesu ili tupate ukombozi. Angalia uwezo alio nao mwanamke. Mwanamke anaweza akaribisha dhambi katika familia yake na ikawa na mizizi. Sana sana wanawake wanaokwenda kwa wachawi na waganga wanabeba uchafu mwingi sana. Wanawake wa nyumba hii nataka niwaombe, niwapatie ushauri wa bure. Acha kuleta uovu na uchafu katika familia yako. Mlete Mungu karibu na familia. Una uwezo mwingi sana. Hivyo una uwezo wa kubeba mimba miezi 9 ukazaa na ukailea miaka 3. Na wakati katoto kameanza kutembea na kucheza, unapokea mimba nyingine tena ukalea. Una uwezo pia wa kuleta Mungu katika familia yako. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna wengine wazemi, kwa jina la Yesu nimeamua kutoka leo naenda kuleta Mungu kwa familia yangu, kwa ukoo wetu, kwa jina la Yesu. Mimi mwanamke kutoka leo nitajidhamini na kujiamini. Sema amen. Jambo lingine, Mungu umtumia mwanamke kuhakikisha dunia ni mahali pazuri pa kuishi. Mwanamke anasababisha dunia iwe mapambo, ipendeze. Dunia ipendeze. Nilienda mji mmoja kule Kongo unaitwa Mbunia. Ule mji wanawake hawapo. Wanawake walitoroka wakaenda mashimboni kutafuta fedha kule kwa dhahabu kwa mashimboni. Maana mjini hapa vijana wote wamehamia mjini, wamehamia kule. Ukitembea ule mji mpaka unahurumia, unaona kabisa hata biashara hakuna. Maana palipo na wanawake wengi hata biashara ndio inatokea vizuri. Kwa hivyo ningependa kuambia hivi leo, Mungu hutumie mwanamke kufanya mapambo ili dunia ipendeze. Hata ndani ya kanisa wanawake wanafanya kanisa linapendeza na kanisa linaonekana nzuri. Ukienda kwa familia nyumbani, Swai akinialika kwake leo, Bwana Swai, nikienda kula kwa Swai nyumbani, nikikuta mama hayupo nyumbani, unakuta kabisa nasikia unauliza maswali, na ako wapi mama jamani? Mama yuko wapi? Mwache kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, na mtafuta mama, maana nyumba ikalike bila mama. Bwana asifiwe sana. Hata mimi mama akienda safari zake nibaki nyumbani, nyumba ikosi, haina raha tena. Nitapigiwa simu na mwanangu yule anapiganga chakula pale vizuri, lakini nasikia kuna kitu hakiko hapa siku ya leo. Kuna kitu hakiko ndani ya nyumba siku ya leo. Unalala hakuna usingizi, unajipindua upati amani, maana umezoea kumuona mwanamke. Mwanamke ni pambo la Mungu ambalo aliliachilia duniani ili dunia ipate kuwa mahali pazuri pa kuishi. Kwa hivyo wanawake, hakikisheni mnaishi maisha mataua, maisha masafi na maisha ya amani katika nyumba zenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe unaonaje mwanamke akikosa amani nyumbani, nyumba nzima inakosa amani? Nani ameona kitu kama hiyo? Nani amekosa amani nyumba nzima, nyumba nzima ikakosa amani? Weka mkono juu. Mwanamke weka mkono juu. Nimesundia, achani kujifanya hapa. Mwanamke akikosa amani mpaka watoto wakimwangalia wanasema nyumba haina amani leo. Baba anakuangalia unaona kabisa hana amani, anatoroka anaenda, anakaa kwa simu. Hata mgeni akiingia nyumbani hiyo anaona kabisa hapa leo sio kwema. Sio kwema kabisa, mwanamke huyu hana amani. Anapita amekasirika, amenuna. Watoto wageni wanaona kabisa hapa sio kwema leo. Hata kwetu tukialika mgeni wanakuyanga wageni wanaangalia sura ya mama waone kama imewapokea. Mpaka kuna mmoja aliniulizanga, na mke wako atakupokea?
Sisi ni wanawake. Hata kuwa na mawazo mabaya, nikamwambia kwanza nyinyi ndio mko na mawazo mabaya. Kwa nini mmefikiria hivyo? Kwani mko na mawazo gani nyinyi, na malengo gani nyinyi kwanza? Kwanza nakemea hiyo roho iko ndani yao. Haleluya. Mwanamke anasababisha dunia inakuwa na mapambo mazuri, inapendeza nyumbani kwake kunakuwa paradise. Nyumbani inakuwa paradise, nyumba inapendeza, mume wako anapendeza, watoto wanapendeza, majirani wanakusifu kwamba ile familia na mwanamke bora, yule mwanamke ni mzuri. Jamii inakusifu, serikali inakusifu, kanisa linakusifu, kila mahali inasifiwa. Kwa nini? Yule mwanamke matendo yake ni mema, ni bora na anaonyesha uadilifu. Ningependa kuambia nyinyi wote wanawake mko hapa siku ya leo, jitahidini kuwa wanawake bora watakaokuwa na msimamo wa utauwa na kusababisha wanawake wengine waokoke na wapate kuja katika ufalme wa Mungu, na mtu aseme amen. Hebu pia tuangalie katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22. Naomba mnipe muda mdogo tu, kila mtu atatoka hapa akiwa amebarikiwa na ataenda kujitunza kama mwanamke. I want you to be proud today. Yaani ujiishi kuwa mwanamke ambaye anategemewa na kila mtu. Maandiko yanasema hivi, Yeremia 31 mstari wa 22 nasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuwazi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Yaani nyinyi wanawake, angalieni nguvu mlio nayo. Kila siku unalia ukisema, mwanamke wangu, mwanaume wangu anilindi, mwanaume wangu anitekei care, mume wangu aniangalii, anijali, mume wangu sijui mume wangu. Na kitu anafaa kufanya, anafaa kuamini. Kama hajakuamini, ina maana kuna tatizo. Anasema mwanamke atamlinda mwanaume, na ni Bwana amesema, na ni Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Ni jukumu la mwanamke kumlinda mwanaume kwa kumwombea. Na nyinyi mabinti mlio mahali hapa, achaneni na wanaume wa Facebook. Wale mnaokutana nao kwa mitandao, achaneni nao kabisa. Wameharibika siku hizi, hawataki kuoa. Unakuta mwanamume anafunga safari kutoka Mbeya kuja kukuona hapa, akisaa kutumia anaondoka, anakuachia magonjwa na madhara, hautamuona tena. Tuko pamoja jamani? Wanawake wanalinda wanaume. Wewe ambaye umebahatika kuoleka, linda wa kwako, wacha kumtukana, wacha kumtumikia, kumsukumia nje ya nyumba yako. Usimtukane, usimsukumie nje ya nyumba yako. Usisababishe mwanaume awe anaingia nyumbani saa 5 kama umelala. Usisababishe madhara kama yale kabisa, maana wewe ni mlinzi wa mwanaume. Unafaa kumlinda, unafaa kumtunza, unafaa kumuona ni wa dhamana mbele zako na katika maisha yako. Unafaa kumuona anakufaa. Sababisha acheke kila itwapo leo na asubuhi na jioni. Mwanaume akitoka nyumbani asubuhi ayacheka, ni hatari kubwa sana. Hiyo siku itakuwa ni mikosi kwake. Hiyo siku itakuwa ni mitino kwake, maana ametoka nyumbani asubuhi hajacheka. Ukimpigia simu mchana, wewe ni mwanaume wa aina gani? Kwani nani aliyenilaani nikapata mwanaume kama wewe? Au kai kama wanaume wengine? Unamtamkia matamko ya kufunga mbele yake. Na kuambia jioni atarudi saa 5 usiku, ana unga, ana chakula, ana hata school fee ya watoto, kwa sababu moyo wako haujamdhamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona mwanamke mwingine sana juzi mahali akiandika akisema, ninaishi naye lakini nimeshamwacha. Unaishi na mtoto ya watu kwa nyumba, lakini ndani ya moyo wako umeshamwacha na ukaanza maisha mengine na yeye ajui. Nimeshuhudia mwanaume rafiki yangu aliachika na hakujua, na mwanaume wake akaanza kujipanga miaka 3 kabla ya kuondoka. Pesa yote anayopata mwanaume akawa haelewi inaenda wapi. Yule mwanamke akaanza kujenga kwao, wakisaidiana na mama yake mzazi, wakajenga nyumba ikajaa. Yule mwanaume ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa injili wa kweli, na amemtumikia Mungu na moyo wake wote, na chochote anapata anampatia mke wake. Akipata $100 anampa mke wake, akipata shilingi anamtumia mke wake. Mke wake akawa ndiye mpanga maisha.
Lakini mwanamke akaanza kujipanga kwa moyo wake, na akajipanga kweli. Na siku moja yule mwanaume akiwa safari, mwanamke alikusanya virago na akarudi kwao. Mwanaume alipokuja kurudi, alijua miaka 3 iliyopita niliachika na sikujua. Nyumba ilijengwa. Alipofanya upelelezi, akakuta nyumba ilianza kujengwa mwaka gani, tarehe gani, mpaka siku ya mwanamke kuondoka. Mwanamke akafanya miaka 3 na mwanaume asijue anajenga nyumba. Mwanamke ni msiri wa kuzimu na wa Mungu mwenyewe. Wewe ndio utakayeamua unataka kuwa msiri wa nani. Siri iliyo ndani ya moyo wako ni ya Mungu ama ni ya kuzimu? Ni ya Mungu ama ni ya mapepo? Ni ya Mungu ama ni ya nani? Maana sasa ni agizo limetoka hapa, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwangalie mwenzako, mwambie kama umebahatika linda wa kwako. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu nitalinda wa kwangu. Kwa jina la Yesu nitamlinda kwa moyo wangu wote, kwa maombi, kwa maombi, kwa shukurani, kwa kila kitu atakachokihitaji, mimi nitalinda mume wangu. Sema amen. Usipomlinda ni hatari kubwa sana. Mwanamke ana nguvu nyingi. Nataka nikwambie leo, wanawake wana nguvu, wana mamlaka. Wacha hiyo mnakemewa, mnajirudiza. Mnakemewa, mnatukanwa, lakini mnavumilia. Lakini mbele ya macho ya Mungu unaonekana kuwa kitu cha thamani kubwa sana. Chombo cha thamani. Chombo cha thamani sio, yani sio hesabika. No matter udhaifu wako wote, mwanamke ni chombo cha thamani kubwa sana. Mwanamke anaweza kubeba mizigo ya nyumba yake yote. Anabeba mume wake, abebe watoto, abebe ukoo, abebe majirani, afagie nyumba iwe safi, ahakikishe mwanaume nguo imevuliwa vizuri, ahakikishe watoto wamekula kwa wakati. Mwanaume kazi yake tu ni kulala, kuamuka, kusalisha, kwenda kazini. Sawa sawa jamani, ukimuongezea mwanamume mizigo mingi inamlemea. Ukimwendea mwanaume mwambie tununue kiwanja, tujenge nyumba, school fee, watoto wamefukuzwa shuleni, hatuna chakula, sijui ndeni tunadaiwa hapa. Mwanaume anakuwa loaded mpaka unaona amembasi na amekuondokea. Maana kwa wakati mmoja umempelekea mahitaji zaidi ya 10 hata ya bebaji. Mwanaume ameumbwa kubeba hitaji moja kwa wakati. Kama ni la kununua shamba, nunua shamba kwanza ndio mwambie tujenge. Kama ni school fee, ngoja alipe kwanza ndio mwambie jambo lingine. Kama hakuna chakula kwa nyumba, mwambie hiyo kwa wakati huo, mume wangu leo nyumbani hapa hatuna chakula. Lakini ukimwendea huyu leo, mandeni tunadaiwa hapa, sijui kikoba, sijui nani kaja kudai, sijui nani katukana, sijui nani kadana, sijui nani. Yaani unamwambia maneno kama 10 kwa wakati mmoja, hawezi akaelewa, hawezi akakapcha, atatoka pale ameyapuuzilia mbali. Unabaki kuwa na maasira nyumbani, mume wangu anisikilizi, mume wangu anijali, mume wangu si ana nini, ni mpumbavu, si kama wanaume wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwanaume ana capacity ya kubeba mambo mengi kwa wakati mmoja. Ako na capacity ya kubeba jambo moja kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukibahatika kupata wa kwako na uliye naye, jitahidi kumshirikisha jambo moja kwa wakati, ili akilitekeleza ndio unamwendea kwa lingine. Lakini nimeona hata wanawake wengi wameasika sababu ya vikoba. Kuna mwanaume mmoja kwetu Kenya, mke wake alikuwa anachukua madeni sana na kibiashara anaisha. Sasa sikiza hapa kwa makini. Mara ya kwanza akaja akashotwa, bwana akaenda akalipa. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne mwanaume alimuita akamwambia, tukubaliane hapa, mimi ili ndeni silipi. Sasa ni maamuzi yako, ukae ama uwe nitafanya ile silipi. Mwanamke akamwambia, basi wacha nirudi kwa mama yangu kwanza ili watulie. Akamwambia, na watoto niachie, nitakaa na wao. Leo ni mwaka wa 5. Mwanamke aliondoka akiondokaga na hajawahi rudi. Ila wanaongea na mume wake tu, na mwanamume analea watoto. Na walipoondoka mwanamume anasema, nilipona kabisa moyo wangu.
Nilipona na nikanona na mambo yakaanza kuendelea. Sababu yeyote itakayosababisha nyumba yako iharibike, iondoe mbele zako kwa jina la Yesu. Amen. Ukienda kukopa, kopa na yeye. Usiende peke yako, mwambie mume wangu, kuna biashara hapa tungefanya tufaidike. Tukope pesa kama milioni 1 hivi tufanye biashara pamoja. Akikubali na akubali kwa moyo mweupe, muombe, ujue hata ukilemewa kulipa atakusaidia, maana amekubali. Lakini ukishukua kwa funjo, ndio maana wanawake wengi wana vidonda vya ulcers, sababu hawakuzingatia kile ambacho kinastahili kuzingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mmoja alikuja akanishirikisha nimwombee akopee milioni 1, na akaniambia nikishaipata nitakuletea 100,000. Nikamwambia ukikopa utaniletea 100,000 kama ni sadaka ama kama fungu la 10. Tukaomba kweli, na akaenda akapewa milioni 1. Alipoipata hakurudi kwangu tena, wala hakunipigia simu tena. Lakini baada ya mwezi mmoja, wakati marundisho, yani yale ya kurudisha yale marejesho yalipomlemea, niliona simu yake na akaja kwangu akanambia, baba, nimelemewa kulipa mkopo, wananikimbisha nisaidie. Mkopo upi? Ule milioni 1 walikupea? Na uliniambia utaniletea 100,000, mbona hukuleta? Akaniambia, baba nisamee, ni tamaa tu, sijui nini mandeni, sijui nini. Nikamwambia hapana, tulipokuwa tunaomba tulikubaliana, tulikuwa na makubaliano mimi na wewe, si ni kweli jamani? Na sasa makubaliano ulivunja. Sasa nataka nikuombee ulipe kwa haraka haraka, siwezi. Nikamwambia kwacha ng'ang'ana ng'ang'ana pale utalemewa, utakuja nikuombee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aliondoka, sikumwombea kwa kweli, maana niliona sio mwaminifu kabisa hata kidogo. Aliteseka. Alipoteseka ya mwisho ndio alipokuja tena kwangu baada ya mwezi mmoja, nikamwombea, na nilipomwombea alienda akalipiwa lile deni mara moja na mume wake. Wengi wanashirikisha Mungu mashinda zao, ila hawamshirikishi yaliyo mema. Nyinyi wanawake, kama mnataka kufaulu, mimi hapa Apostle Zakayo Kariithi Joseph, niangalie vizuri, hii mikono iko na baraka, hii mikono iko na kila kitu unahitaji. Nitakapokuwekelea mkono, amini ya kwamba Mungu amejibu maombi yako katika jina la Yesu. Na wewe ukikubaliana na mimi, sio mimi, ni Mungu, maana nimesimama hapa kwa niaba ya Mungu. Mchungaji amesimama kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Mheshimu, mpende, na chochote utakachoendea kwake, endea kwa imani, ili mtakapoomba, utakapomshirikisha, na yeye atakuwa baraka kwako na atakutamkia kila itwapo leo katika jina la Yesu. Sema, nitakuwa mwanamke bora. Nitakuwa mwanamke bora. Yesu nisaidie. Ni wangapi wanaamini kuanzia leo wanabadilika kimawazo kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai? Sema amen. Nilikuwa nataka juzi Kenya, niliona mwanamke mmoja aliwekwa jela kwa sababu alikula fea ya kijana mmoja. Sasa huyo kijana amekuwa akimtumia fea, anamtumia hela aende wakutane, lakini haendangi. Kila wakati ni vijisababu. Kijana akahesabu ile fedha akaona imefika kama milioni 2 ya Tanzania. Niangalie hapa, hata kulala. Milioni 2 ya Tanzania. Kijana akafanya akajua hapana, huyu mwanamke kuna kitu anafanyanga. Akaangalia kuna kipindi pia alimtumia pesa ya chakula nyumbani ni kubaya na renti yalipwa. You know what happened? Kijana alienda jela, yule mwanamke akatafutwa na mitandao mpaka akapatikana. Alipopatikana siku ya kwenda mahakamani, kumbe mwanamke ana mume. Mume wake naye akaitwa akatokea. Ni nini? Alipoangalia messages za upendo alizokuwa anaangalia mwanaume, alipoangalia vile amekuwa akilipiwa nyumba, alipoangalia vile amekuwa akitumia fedha na aendangi, mwanamume akapanua mdomo. Na mwanaume anaela nyumba niko sawa kabisa. Tena nyumba ni yao. Tena nyumba ni yao, iko na kila kitu. Alichanganyikiwa. Mwanaume alichanganyikiwa, amfukuze ama afanye nini? Nashukuru Mungu, mwanaume naye pia alikuwa mwelewa, alimsamea mke wake sababu alipotumia fare hakuenda. Bwana support sana. Na kina keshi ni kwamba nilikutumia fare yangu nimefanya nini? Na uyakuja. Kwa hivyo kama umetumia fare usiende, tafuta jinsi ya kulipa, mume wako awe na amani. Sasa mahakama ikampata na hatia na ikamhukumu kifungo cha miezi 7 gerezani, ikampika faini, lakini mume wake akalipa faini na akalipa ile pesa, akachukua mke wake akapeleka nyumbani.
Na mwanamke akawa amejishika nini? Hebu angalia uwezo mwanamke alio nao duniani. Mwambie, mwangalie mwanamke, mwambie una uwezo mkubwa sana wewe. Mwambie jiheshimu kwa uwezo ulio nao. Mwambie hakuna mwanamke amewahi shindwa. Labda wewe ushindwe, lakini mimi sitashindwa. Sema amen. Mwanamke si wa kushindwa bwana. Ndio maana anaenda kwa soko pale, ananunua machungwa, anauza pale, pale amepata 3,000, pale amepata 2,000, maisha yanaendelea. Na Jumapili anakuwa na fungu la 10 kanisani. Wanawake si wa kushindwa. Nataka niwaambie wanawake msishindwe, lakini mjitahidi kukaa vizuri na Mungu, na Mungu akuwe rafiki yako. Nataka tuangalie kitabu kingine kimoja, kisha nitawaombea, maana sikuwa na mambo mengi sana leo. Ni mambo machache ya kuleta baraka katika maisha yako. Tuangalie kitabu cha Peter, waraka wa kwanza wa Mtume Petero 3. Waraka wa kwanza wa Mtume Petero 3 kuanzia mstari wa 3. Pale kuna neno nataka tuangalie na litakuwa baraka katika maisha yako. Peter 3 kuanzia 3. Nataka kuongea jambo hili ili tuweze kuwa na Mungu katika mioyo yetu na tuweze kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Leo sijagusia sana habari ya ndoa. Habari ya ndoa ni habari nyeti sana, hiyo nafaa kuongea na wale walio ndani ya ndoa. Nagusia mwanamke ambaye ameolewa, ambaye hajaolewa, ili aelewe uwesha wake. Kama kuna kufanikiwa, utafanikiwa ni kumkaribia Mungu zaidi kuliko wanadamu wote. Tafadhalini wanawake, Mungu anaheshimu sana mambo ya mwanamke. Sawa jamani? Maandiko yasema hivi, Waraka wa Peter 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvaa mavazi, mbali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mtume Petero anaandikia wanawake waraka huu, na anasema ya kwamba kujipamba kwenu nyinyi wanawake kusiwe kwa nje kama vile kusuka nywele. Kuna makanisa mengi na madhehebu mengi yameshika hili neno sana Bwana Swai, na wanafundisha kwamba kusuka nywele ni dhambi. Ni wangapi wamesikia hao watu wanakasi sana wanasema kusuka nywele ni dhambi? Nataka mimi nikwambie leo kama mtume, kusuka nywele sio dhambi, wala sio dhambi, na hakuna mwanamke atakayeingia jehanamu kwa sababu amesuka nywele. Lakini Petero alikuwa anatoa onyo kwa hekali kwa wanawake wa kipindi hiki na kipindi kilichopita. Anaambia kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, akalinganisha na nywele cha kichwani, maana nywele zinapambwa kwa nje na zinaonekana kila mtu. Alikuwa anawapa onyo kali, ili utakapojipamba ukitokea nje usitamani watu waone tu kichwa chako vile umejipamba. Hapana, hayo ni mapambo yanayoharibika. Maana kila wakati unaposuka nywele, baada ya wiki moja imeharibika. Nilikuwa naangalia mama, naona imeharibika tayari na anafaa kwenda saluni, anafaa kwenda kutengenezwa, imekauka. Haleluya! Kwa hivyo hii inaniambia kwamba apewe hela aende akafanye nini? Akatengenezwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingekuwa ni ya milele, ikisukwa haifai kubomolewa tena. Sasa Petero anawaonya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa mapambo ya nje, kuvaa dhahabu, kuvaa ring, kuvaa vitu kama vile, hakutakuletea baraka kwa Mungu. Mungu anataka tujipambe kwa ndani. Anataka mwanamke aliye na moyo wa utulivu na unyenyekevu ndani yake. Kama moyo wako hauna utulivu na unyenyekevu, wewe na Mungu mko na shida. Funga mkono mwanamke, sema mimi mwanamke nitabadilika kuanzia leo. Nitajipamba ndani alafu nje. Sema amen. Unajua ukijipamba ndani vizuri, nje inakuwa automatically. Si ni kweli? Ndani kukikaa sawa sawa, ya kuambia nje. Nimewahi kutana mwanamke mmoja amejipamba, amependeza, Nakwambia akipita sokoni anakata. Lakini alifika mahali akaanza kuongea vitu vilivyokuwa vinatoka kinywani mwake, haungeamini ni yule mwanamke, haungeamini ni yeye. Yaani uchafu aliokuwa anaongea mpaka we mwenyewe unatoa mazozi. Lakini mavazi yake na kujipamba kwake na kuongea kwake ni kama mbingu na ardhi, ama mlima na mwingine. Wewe mwanamke unapojipamba kanisani, kule nje usitamani watu waone vile nje kunakaa, tamani kule ndani Mungu aone unakaa namna gani katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani Mungu akiona ndani iko sawa sawa, automatically nje itapata kibali in Jesus name. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu nitajipamba ndani kuanzia leo, kuanzia leo nitajipamba na Yesu ndani yangu. Tuseme amen. Ndani yako hakuwa Yesu tu peke yake jamani. Nakwambia Yesu akiwa ndani yako, ukisuka nywele hata kama umesuka vibaya, kila atakaye kuona anakuambia uko smart. Maana kasura kametengenezwa. Haleluya. Kama vile kupamba, kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvaa mavazi. Mstari wa 4 akasema, mbali uwe utu wa moyoni usioonekana. Utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele ya Mungu. Mbali kuwe moyoni usioonekana. Moyo wako upambe vizuri katikati mbele ya Bwana, mapambo yasiyoharibika. Na mapambo haya yanaitwa roho ya upole na utulivu. Mwanamke mkatili, mwanamke mwongeaji, mtukanaji huwa anachafua kijiji kizima na anajulikana. Na watu wanamjua yule mwanamke ni wa ovyo. Kama kule kwetu Kenya tulikuwa na mwanamke aliitwa Mama Monica, alikuwa wa ovyo. Yaani kwa kijiji mtu akikufa hawakuwa na shinda kwenda kwa redio. Walikuwa wanajua kuna mtu wa ovyo hapa ni jirani yetu, anaitwa Mama Monica. Sasa ripoti ilikuwa inachukuliwa, Mama Monica, oi, unajua fulani amekufa. Ui, atapiga nduru, lakini atahakikisha hakuna mtu atajua kwa kijiji kizima fulani amekufa. Mama Monica ilikuwa ni kazi yake. Ukitaka kusengenya mtu habari mbaya, mwambie Mama Monica. Ukimwambia usiseme, Mama Monica atapeleka hiyo habari na utakuta jioni imejulikana. Mwambie tu mume wako amekupiga. Mwambie tu sijui nini. Yaani alikuwa hafai kitu kwa sababu alijulikana kama mwanamke asiyefaa. Je, watu unaoishi wanakuona kama mwanamke anayefaa ama mwanamke asiyefaa? Unaweza ukafanya maamuzi siku ya leo. Majirani wakuone kama mwanamke anayefaa ama mwanamke asiyefaa, wakuongelee vizuri. Unaweza ukafanya yale maamuzi. Hata hapa kanisani, ukiwa mwangalifu, washirika wote hapa na wanawake wengine watakuona kama mwanamke asiyefaa. Watakudharau, watakuona hufai, watakuchukia, watakuongea vibaya, mpaka utaanza kusema kwa nini wananiongea vibaya mimi peke yangu tu? Sio wewe, haufai, kuna kitu kibaya ndani yako. Leo rekebisha ili watu wakuone kuwa mtu wa maana kwa jina la Yesu. Semeni amen. Yaani kila mtu akiongelewa wanaanza kuona ni fulani, huyo ni fulani, huyo ni fulani, huyo. Tabia mbaya itoke ndani yako leo kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako uwe na roho ya utulivu. Mwambie tena. Mwambie na roho ya amani. Patia wenzako amani. Nzipatie amani. Patia nyumba yako amani. Wengine hata mdomo ifunguki jamani. Haleluya. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimebadilika. Nitakuwa mwanamke bora kanisani. Sema amen. Alafu kuna kitu kingine pale amesema, roho iliyo na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya macho ya Mungu. Mungu anataka uwe na thamani mbele yake. Roho ya utulivu. Tulia kanisani kwa mchungaji wako, tulia mahali hapa, niombee, ombea kanisa, ombea mmeo, ombea mkeo, ombea watoto wako, ombea familia yenu. Jiangushe mbele ya macho ya Bwana na kesho yako itakuwa bora zaidi katika jina la Yesu. Kulikuwa na mwanamke mmoja alifanya kitu kibaya.
Mume wake akaja akamwambia, "Honey," akamwambia, My baby, honey, baby." Sikiza hapa vizuri. Mwanaume akamwambia, "Jiandae, prepare yourself, tukatembelee wazazi wetu." Wow, wazazi wetu ndio. Mwanamke akafurahi, akamwambia, "Wazazi wetu, eh." Okay, sawa. Akajua automatically ni kwa wazazi wa kijana. Wakaenda wakachukua gari yao, wakaenda kwa duka. Mwanamke akanunua kabeji, mboga, alafu akanunua sijui unga moja, unga mbili na kamsele kilo 1 na kasukari. Akamuuliza, "Hiyo imetosha kupelekea wazazi wetu?" Akamwambia, "Haina tosha, sikule wako na chakula sijui nini nini nini." Mwanamke aliposema yale, mume wake akamuuliza mara ya pili, "Hii inatosha kupelekea wazazi wetu?" Akamwambia, "Hana, inatosha." Mara ya nne, "Inatosha kupelekea wazazi wetu hii, mke wangu?" "Ndiyo mke wangu, mume wangu, tuondoke." Ani akapiga ngari moto. Kuu. Mwanamke akaona barabara imeanza kubadilika, imeanza kuelekea kwao sasa nyumbani. Ngari ikafika nyumbani kwa wazazi wa msichana. Msichana akamuuliza, "Ane, kwa nini hukuniambia tunakuja kwa wazazi wangu, mama yangu, tuongeze vitu?" Ah! Hane akamwangalia akamuuliza, "Your parent are my parent. My parent are your parent. Wazazi wako ni wazazi wangu, na wazazi wangu ni wazazi wako. Sasa wewe ulijua tunaenda kwetu, sasa kwa mama yako." Akamwita mama na akamwambia yale mambo yote. Mama alichukia sana mwanaye. Walitoka pale kama hawana amani. Kuwa mwanamke uliye na upendo wa kupenda pande zote za wazazi wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Usibague wazazi wa mume wako, usibague wazazi wa kwako. Mimi ukipenda wa kwangu, wa kwako nitawaweka mstari wa mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwa mwanamke mwadilifu ambaye ana utulivu wa moyo kwa kanisa na kule nje katika jina la Yesu. Sema amen. Mwanamke hufanya kazi ya mikono yake mpaka anafanikisha maisha yake, anakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 akasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Nyinyi ni watoto wake, mfano mwema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Anawaambia kwamba wanawake walijipamba kwa mapambo yenye utulivu yaliyoleta utofauti katika karne hili. Alafu tena akaongeza akawaambia, kama mama yenu Sara aliyewazaa alimtii Ibrahimu kiwango cha kumuita Mungu wangu, Bwana, Bwana ni Mungu, Bwana wangu, kwa kutetemeka na kwa hofu. Je, unaweza fika mahali siku moja ukamwita mume wako kama Mungu wako? Unaweza ukamheshimu kiwango kwamba utamuita jina la kiheshima, ama utakuwa unamuita magodhogodhanio, eh? Magodhogodhanio yasiyokuwa na mwisho wala nyuma. Unamuita majina mpaka yanachanganyika, yaeleweki. Ukiongea kwa wanawake wengine unampatia mume wako majina ya ajabu. Hata kama Mungu alikuwa ambariki, hawezi akambariki, maana umemlaani tayari. Wacha nikwambie leo, mwanamke una nguvu ya kulaani mwanaume. Haijalishi ni wa kwako, una mamlaka makubwa sana juu yake. Na unapolalamika sana kwa Mungu, kile Mungu anafanyanga ni kumuondoa, na anamuondoa kama maiti. Tuko pamoja jamani? Mwangalie mwanamke mwenzako, mwambie acha kumpiga mumeo sana na maneno. Mwambie maneno ni zaidi ya fimbo. Mwambie muheshimu mumeo, muite jina la heshima. Sema amen. Ni wangapi wananiahidi kuanzia leo watakuwa na heshima kwa wake zao, kwa waume zao hapa jamani? Weka mkono juu. Hata kama hujapata weka mkono juu. Si utapata siku moja. Si utapata. Usipoweka utapata. Hapa utapata. Hapa hapa wako. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu, nitamheshimu mume wangu.
Nitamuheshimu mume wangu kwa jina la Yesu. Nitamheshimu mume wangu. Sema amen. Yeah, mheshimu mume wako. Wacha kumuita kile kipumbavu, linjinga, lipepo, lisetani, halina akili. Alioni mbele hili kama wanaume wengine. Kwani alinijui? Yaani majina mpaka ulimwengu wa kiroho unachukua yale majina, unaenda unampumbasa kabisa, anashindwa kuwa mpumbavu. Yes, maana maneno yako yana nguvu sana. Lakini kila wakati unatamka maneno mazuri kwa mmeo. Na nyinyi ambao wanawake mmefanikiwa kupeana wasichana wenu, wafundisheni kuwa wema kwa waume zao na kuwatamkia mema hata wakati mwanaume amekosea, ili kuomba kwenu kusiye kukasuiliwa. Sema amen. Kadhalika nyinyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusisuiliwe. Sasa unapokuwa mwanamke mwenye kero, unakaa ukimghadhabikia mume wako, nini kitafanyika? Maombi yenu yanasuiliwa. Hata mkifunga siku 100, maombi yenu yanasuiliwa, hayataenda mahali popote. Sijui naongea na watu hapa jamani? Naongea na mama hapa? Naongea na mama hapa jamani? Mwambie mwanamke akikadhabikia mume wake, hata maombi yake ni rahisi kusuiliwa, yasipate kibali mbele ya macho ya Mungu, maana mumeghadhabikiana. Ukiamka asubuhi au muhetabii kuwa mtu wa dhamana, ndio maana kama umhesabu kuwa kiumbe dhaifu, kinyonge, ukiheshimu. Hata kama hakina heshima, kiheshimu tu. Heshimiwa kama mwanamke, lakini utaheshimiwa kwa kadri ya maneno ya kinywa chako, maneno ya faraja unayotolea mume wako. Kuna mwanamke mmoja aliitwa Jezebeli. Niangalie hapa. Jezebeli alikuwa mwanamke asiyefaa kitu, ila alikuwa mwanamke wa mfalme. Aliitwa Ahabu. Sasa Ahabu akaenda kwa jirani yake aliitwa Nabothi, akamwomba amuuzie shamba lake la mizabibu. Yule Nabothi akamwambia, mfalme na uishi, Mungu aishie milele, siwezi nikakuuzia shamba la urithi wa baba yangu. Ahabu kwa sababu alikuwa mfalme katika Israeli, alienda nyumbani mwenye hasira, akawa amekasirika sana. Na alipofika nyumbani akakosa kukula chakula. Sikiza hapo kwa makini. Akakosa kula nini? Chakula. Akaenda akalala, akaangalia ukuta. Jezebeli mke wake akaja akamwambia, mume wangu amka ule chakula. Amka mama, amka baba, amka ule chakula. Mwanaume akawa ameghadhabika na akashindwa kula chakula kabisa, kwa sababu ni mfalme na ameambiwa na mtu jirani yake, siwezi nikakuhusia urithi wa baba yangu hata nife. Jezebeli akamwambia, mume wangu, naomba upinduke uniangalie. Akamwangalia, ni nini mbaya? Ni nini kimefanyika? Akamwambia mke wake, huyu Nabothi jirani yetu hapa, nimemuomba anipatie hilo shamba la mizabibu, nimbadilishie na shamba lingine ama nimlipe, lakini amekataa na akaongea maneno. Unajua nini kilifanyika? Jezebeli alimwambia, mzee, amuka ule na unywe, kesho nitakupatia hilo shamba, litakuwa lako. Bila yeye, mwanamume aliamuka akala na akanywa. Mwanamke akaenda akapanga njama pale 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 pale. Nabothi akakamatwa, akawekelewa maneno, amesikilizwa, wamesikia akitukana mfalme na Mungu wa Israeli. Akapigwa mawe na akafa pale pale. Nani aliyesababisha? Mwanamke. Mwanaume akapata amani na akasukua shamba la Nabothi. Japo kuwa kuliingia consequences nyingi sana baadaye, lakini alipata faraja kwa mke wake. Je, ukiolewa leo na wewe uliolewa, mume wako akija nyumbani mwenye huzuni, mwenye kupigwa na maisha kule nje, utampa faraja? Unaomba Mungu akupe mume, ndio.
Na umeselewa ndio, kwa sababu hapa kuna mama naona miaka imeenda, lakini Mungu ameniambia atawapatia wenza wa kusukuma nao kule mbele. Hawatazeeka peke yao katika jina la Yesu. Kama uko hapa na uko na miaka 50 ama 60 kurudi chini, amini maneno yangu mimi. Nitakuombea upate mume wako wa kusukuma naye maisha in Jesus name. Sema ameni. Sema amina. Sema amina. Yote kwa hapa. Sema amina. Yeah, niko na mamlaka yale. Kuna mwingine nilikuwa naongea naye jana, Mkenya ana miaka 67. Aliniambia tuombe apate mume na amepata tayari. Na amepata ni mzee kama yeye, wanatembea pamoja, wanakula pamoja na sasa wanapanga kufanya ndoa. Wewe kanisani. Wow. Kwa hiyo miaka, hapo mwanamke ana miaka 68 lakini anasikia baridi. Na wewe uko na miaka 50. Bwana asifiwe sana. Na wewe uko na miaka 50 na 30, si ndio baridi imejaa? Kwa hivyo nawaombea wanawake wote ambao waliolewa hapa, pokeeni mabwana zenu kwa jina la Yesu. Hamtaki? Mnataka? Sema napokea kwa jina la Yesu. Nitakulazimisha upokee jioni ya leo, hakuna mzaha hapa. Yaani mwanamke una uwezo wa kusababisha maombi yasiuliwe nyumbani kwako. Niangalie vizuri, una uwezo. Wewe ambaye umeolewa na kuonya na hiki kidole cha kinabii. Utakapoghadhibikia mume wako, uwe mwangalifu, usilaani uchumi wenu. Usilaani mfuko wake, maana wewe ndio utakayeteseka. Usilaani kipato chake, maana wewe ndio utakayeteseka. Mnasikia kile nawaonya? Mwanamke utakapokasirikia mumeo, kuwa mwangalifu, usikuje kuongea maneno ya hasira kufunga maisha yenu ya pesa. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Weka mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nimeapa leo sitatamka maneno tena ya kufunga familia yangu wala mume wangu kwa jina la Yesu. Hebu niahidi kwa mkono wako, kutoka leo ulimi wako utasika vizuri. Yes. Wanawake hata wakiamua ili kanisa linjae, litajaa kesho. Hapa utakuta wanawake kama 100,000 hapa. Maana wataenda wakiongea ushuru wa mchungaji wetu. Haleluya. Unafikiria hata Yesu mwenyewe wakati aliingia Yerusalemu ndio aende kuuawa, si wanawake ndio walisababisha? Maana wanawake waliimba wimbo mzuri, Hosana Hosana, ajaye kwa jina la Bwana amebarikiwa. Wanawake walipoimba jina namna hii, ndio makuhani wakaamuka, wakamwambia Yesu, hata watoto wamekuimbia, wanawake wamekuimbia. Yesu akawaambia, kwa vinywa vya watoto na wanawake sifa imekamilika. Haleluya! Nataka niwaambie siku ya leo, kwa vinywa vya wanawake na watoto sifa imekamilika. Familia imekamilika. Nyumba yako imekamilika. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi mazuri jamani. Yesu ndiye apangiwe kuuawa ya ukweli. Wanawake walisababisha, waliimba sifa, wakamsifu Yesu. Wanasema wakasema, Mungu wa majeshi tumeisha. Maana kabisa mimi hapa Apostle Zakayo, mkiniimba katika mji huu, muniimbe mkimaanisha, na mwambie watu habari za Apostle njema, habari za kanisa, anatuombea tunafanikiwa. Muongee tu habari njema tu kwa ajili ya madhabahu hii. Na kuambia Jumapili wanawake watajaa hapa. Maana mimi napenda familia, napenda wanawake kwa jina la Yesu. Pokeeni neema kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Na narudia tena, mkiamua ili kanisa kesho litakuwa na makao. Wanawake ni watu wana nguvu sana. Wanawake wana mamlaka sana. Na mimi nataka niwaambie leo, mkiniahidi kuhubiria watu kuja kanisani, na mimi nitakuwa nikifunga mara nyingi kwa ajili ya ndoa zenu, kwa ajili ya kazi yenu, kwa ajili ya biashara yenu, na nitawabariki kila itwapo leo kwa jina la Yesu. Semeni amen. Hebu nione wanawake walio tayari kufanya kazi ya Mungu kabisa kwa mioyo yao yote. Sema, mimi mwanamke nitahakikisha kanisa hili limeendelea na limejaa watu kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mahali maandiko sema kwamba wanawake ni jeshi kubwa wanaohubiri Injili, wanaohubiri habari njema. Wanawake ni jeshi kubwa. Nyinyi wanawake, Yesu anawatambua katika ufalme wake. Tafadhali hudumieni madhabahu. Hudumieni nini? Hudumieni madhabahu. Nayo madhabahu yatawahudumia. Yatafanya kila kitu mnachokihitaji katika maisha yenu. Hakuna mwanamke ana, kila mwanamke anacho. Kuanzia leo anzeni kujipanga kutumikia madhabahu.
Ili mtumishi wa Mungu naye akatalie madhabahuni akiombea maisha yenu. Mimi niko tayari kuwaombea na nitawaombea kweli na mtafanikiwa sana in Jesus name. Sijataka kugusa moyo wa mwanamke. Nikigusa moyo wa mwanamke hatutaondoka hapa. Tutalia mpaka kesho tutalia. Nikigusa moyo wa mwanamke na kuambia hata kesho tutabaki hapa tukilia. Maana moyo wa mwanamke anauelewa. Nikiugusa utaanza kutonatona vidonda, maana kuna vidonda vingi vimejaa ndani ya moyo wa mwanamke. Hakuna mtu ana ugonjwa wa vidonda vya moyo kama mwanamke. Mwanamke ana magonjwa mengi sana. Unaweza ukaishi na mume wako, lakini ulimpangia njama miaka 10 iliyopita. Yeye hawezi, akikashirika anakuambia pale pale na anakupiga kofi na anakuambia toka uende, sitaki ujinga. Lakini mwanamke atakupangia miaka 10. Na miaka 10 ikiisha, kama utakuwa kaburini, mtakuwa mko pamoja na yeye. Mwanamke ni mtu muhimu sana katika familia na katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Tumalizie kitabu cha Tito. Tito 2 mstari wa 3. Tito 2 mstari wa 3. Tito 2 mstari wa 3. Afadhali wewe unayeandika sababu utaenda kufuatilia. Tito 2 mstari wa 3. Maandiko yasema hivi. Tito 2 mstari wa 3 sema hivi: vivyo hivyo na wasee wa kike, na nitarudia tena, vivyo hivyo na wasee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingisiaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, mbali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa na kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa nini mwanamke anasisitiziwa sana maneno yake hata kuliko mwanaume? Ili mwanamke aweze kulinda neno la Mungu. Jambo la kwanza, wanawake wazee wale mko hapa kanisani, maandiko yanawaambia kwamba muwe na mwenendo wa utakatifu. Kuna binti moja alipata mwanaume wakaenda naye chumbani, na walipokuwa wanaenda pia akakutana na mama yake pia naye pale anatoka chumbani. So mama yake alikuwa na mwanaume na binti alikuwa na mwanaume, ilikuwa same. Binti aliaibika sana, na wote wanaenda kanisa moja, wako ndani ya dini, si kwamba waende kanisani. Binti alipoona mama kumbe anafanana, hata mimi wacha niendelee. Tuko pamoja jamani? Kumtoa katika ile hali ni hatari. Hivyo wanawake wazee wa kanisa walio katika mahali hapa, kuweni na mwenendo wa utakatifu. Utakatifu usiondoke katika akili zenu, kwa mioyo yenu na katika njia zenu zote kwa jina la Yesu. Na wanasema wasiwe wasingisiaji, maana wanawake huwa wanasingisiana sana. Nimewahi singisiwa na mwanamke mimi, nimewahi na wengine wamesingisiwa na wanawake, lakini si wa kwangu, hapana, ila nimewahi singisiwa kule nyuma, na anasema uongo mpaka analia. Sasa wanaume wasiwe wasingisiaji, usimsingisie mtu kabisa. Utakatifu na kusingisiana acha. Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Mimi nasema hata haifai kutumia mwanamke mvinyo, bali wafundishe yaliyo mema. Wanawake wazee wa kanisa mlio mahali hapa, nyinyi sio watawala, nyinyi ni wahudumu. Wanawake mlio ndani ya kanisa, nyinyi sio watawala, nyinyi ni wahudumu. Wahudumieni wale watu wa Mungu, ili neno la Mungu lisitukanwe, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Wanawake vijana walio mahali hapa, kwa mfano mwanamke kama nipeane mfano na huyu mama, simama. Huyu mama hapa aitwa Mama Benja, ni mwanamke ambaye, simama hapa, anaonekana hata ukimwangalia umri wake umesonga. Kwa hivyo amesonga na sasa ni mzee wa kanisa mahali hapa, na pia ni kiongozi wa kina mama pale pale. Sawa sawa jamani. Sasa hapa kuna mke mdogo, mke wa, simama Mama Swai. Sasa ukilinganisha, simama hapa, Wewe si mzee, wewe nyinyi bado vijana mkiwa na swali pale, hata kuniangalia macho makali. Nafikiria wewe mzee, bado mzee unakuja mama. Sasa huyu ambaye ni mwanamke kijana bado ana ngweso wa kukimbia kimbia, bado anaweza kufanya mambo yote, anamwangalia huyu matendo yake. Kama huyu anasingizia, automatically hata huyu atasingizia. Kama huyu anatumia mambo mabaya, mvinyo, mambo hayo yote, hata huyu bado naye atakuwa vile vile. Kwa nini? Huyu anaiga kwa huyu ambaye ako mbele yake na amemtangulia. Kama huyu anaitanga mume wake mpumbavu, mjinga huyu, huyu akisikia, huyu atakapoolewa kwenda kwake atakuwa anamuita mume wake majina yale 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 aliyosikia mama akiita baba yake. Are you together? Hata hapa kanisani, kama ni mwanamke uliyesonga miaka, ukianza tabia za ajabu ajabu, wale wanawake vijana hapa wanaanza kumiliki ile tabia. Unakuta kama mama hapa avae nguo imefika hapa, utakuta Jumapili itakayofuata mabinti hapa nao watakuwa wamevaa kale kako juu. Si mnaona kuna zingine mnavaanga hata kuinama unasikilia tu hivi. Ukienda kuketi pia unaanza kukavuta. Ulikuwa unavaa nini kama unakuja kuivuta? Bwana Yesu sana. Maana chochote unavaa ukienda kanisani unaona kina dhambi, kwa nini uvae? Kwa hivyo hawa wanaonywa hawa waweze kuwa wasaidizi wa hawa ili hawa waweze kuiga tabia nzuri katika maisha yao. Sema amen. Tunaambukizananga tabia duniani jamani. Mwambie mwenzako tunaambukizananga tabia. Muulize uliambukizwa tabia gani? Muulize uliambukizwa tabia gani wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi niliona babangu alikuwa anapiga mama. Kwa hivyo na mimi nilifaa kupiga mama, maana baba alikuwa na huruma na mama. Lakini ile tabia mimi nilikataa, sipigi na sitawahi piga kwa jina la Yesu. Amen. Mstari ili wawatie wanawake wa ndoa, wanawake vijana akili. Akili inaambukizanwa. Kile unayoona mama akifanya yanakuingia. Yale unayoona wanawake wazee wakifanya yanaingia. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, wanawake ambao mna miaka iliyo mbele yetu, tafadhali kuweni waangalifu kanisani ili kazi ya Mungu isitukanwe katika jina la Yesu. Na anasema hivi, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao. Kiasi, mwanamke kuwa na kiasi nyumbani kwako. Usipende miguu yako saa yote kwa majirani. Usipende kwenda kula hotelini kila wakati na mume wako. Kuwa na kiasi nyumbani kwako. Fanya kazi nyumbani kwako wewe mwenyewe ili uwe mwanamke wa kuokoa mtu mwingine. Kuna mama mmoja ananiambia kama mama fulani wa kanisa afadhali hata nisiokoke. Sasa nikasanganyikiwa, huyu mama naye kwa nini ameongea hivi jamani? Nilipotaka kujua nilishtuka sana. Ningependa kuwaomba muwe na kiasi, muwe safi, usafi wa roho, usafi wa mwili. Fanya kazi nyumbani kwako wewe mwenyewe. Jitahidi kuhakikisha nyumbani kwako mume wako halalamiki kwa jambo lolote. Weka bidii ya kufanya kazi. Na nyinyi mabinti, fanyeni bidii ili utakapoolewa usikue kero kwa watu wa wenyewe. Kuwa wema, kuwa tu umesahau. Kuna wanawake wasio tu umesahau kabisa. Vichwa ngumu, wanaonanga mwanaume anamuona kitu mbaya, hata anaweza akampiga. Akili inaamuru utii. Maandiko mwambulisha mwanaume, mpende mke wako kama nafsi yako mwenyewe, mwili wako.